Msambelwa Talk Show. Niko Edinburgh Airport hapa ni Scotland, tunasubiri mchungaji mtarajiwa ndugu Masanja Mkandamizaji, na kama mnavyojua yeye huwa ni mchekeshaji. Kwa hiyo mbavu zako tu na uweze kukaa uendelee kufuatilia mambo ambayo yatakayoendelea kwenye Msambelwa Talk Show. Asante sana.
Tuko na furaha kubwa kwa sababu leo tuko Edinburgh Airport ya hapa Scotland. Nia ya siku hapa ni kwa kupokea Bwana Masanja. Kila mtu anamjua très bien, ni msanii kutoka Tanzania. Furaha sana kwa Best Way kumtoa na kumfikisha hapa.
Ndege imeland sasa, na kwa hiyo tuko hapa tukingojea mgandamizaji, mchungaji mtarajiwa ndiye ambaye tunangojea hapa kwenye Edinburgh Airport. Asante sana.
Tuko hapa Edinburgh Airport, tunakuja kumpokelea Emmanuel Mgaya Masanja Mgandamizaji. Ni mchungaji mtarajiwa, pia ni mchekeshaji. Tunahitaji tucheke sana leo.
Naitwa Marianne Mwiki na ni founder of Culture Inspired. Tumekuja hapa kumpokea Masanja na tunamsubiri. Karibu Masanja. That's all.
Hii tuko sisi tu, unaona?
Huyu anaitwa ni mchungaji mtarajiwa.
Yaani sisi hatari sana bwana wangu.
Tuko Edinburgh Airport hapa. Vitu vikali tu.
You know what I'm talking about, eh? Yes. Hatari. Yaani manani nimerekodi kuanzia kule kwenye ndege nikasema yani bora yani, lakini aka ka memory card kafika sasa nitasema nini jamani?
Yeah, yeah.
Yani vya kusimulia. Yani hatari. Kwa hiyo yani simu inajaa picha na navuta inajaa navuta, nikasema yani
Oh, ni hatari sana kwa kweli.
Kuna nyingine huku.
picha jamani, kama
Yes na jobless.
yani nakwambia jamani, mnaendeleaje?
Tunashukuru Mungu.
Mko poa?
Poa.
Kabisa.
Yaani tunashukuru Mungu jamani, safari ilikuwa poa.
Okay.
Si unajua wakati ukiwa unasafiri huko hata uchoki.
Yeah.
Kwa hiyo yani hata uchoki. Kwa hiyo nikasema yani hata ukitoka hapa uende pale.
Kwa kweli. Twende pa.
Yani inanoga. So safi sana. Tunasubiri begi.
Jamani. Sasa wewe ulituona ukaanza kutuchora before.
No, sijaona.
Hajawaona bwana.
Mimi nilikuwa naangalia hivi. Sasa unajua niko na selfie. Niko na selfie kama na wale. Nasema hapa sasa kwanza nichukue begi.
Napiga selfie.
Got your pram. Kama ulikuwa la watu.
Sasa anaangalia.
Yeah, nje ndio lenyewe. Nashukuru sana. Ladies and gentlemen, kama kawaida isoboy Masanja mjanja furuma ujanja sikohowi na banja mwana wane idburani na kiwanja nasonga kwa nguvu ya goli. Kama unavyoona mwanane, ndio nishaingia town. Yani hapa ni kuku kwa kwenda mbele, never kula ugali, hakuna kunywa Pepsi wala Mirinda. Hapa ni mamilkshake.
Sio mpaka mtu akwambie tuko eneo gani, yaani ukiangalia tu unajua akili inachaji.
Ona niko na mkandamizaji mwenyewe.
Original
Huyu anaitwa Street Pastor.
Street
Iko ndani ya jiji la Glasgow hapa. Hapa ni jiji kati la Glasgow.
sana Masanja Mkandamizaji in the house with my bro.
Hatari, yani mambo yanaenda. Yeah, okay.
Ni aje mwana wani?
Ah, tupo fresh kama kawaida live.
Uko fresh?
Na kuona kwenye jiji la Glasgow hapa, na labda ni ziara kubwa ambayo umeifanya kuanzia London, Norwich, sasa uko Glasgow. Sijui unazungumziaje ziara yako?
Cha kwanza tu niseme ziara yangu ilikuwa ndefu sana kama vile ambavyo watu walisikia mwanawane, nilichomoka kutoka Dar es Salaam mwanawane, nikatua London, alafu nikaenda Norwich, nikaenda Reading, alafu leo unasikia niko Scotland, nikitoka hapa tena narudi London na chochola huko na huko. So namshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tuna seminar kwa ajili ya Pasaka. Na unajua ma street pastor, you know what I'm talking about, right? Yeah, so tuko hapa na leo tuko mahali hapa, kesho tutakuwa na ibada. So we had a very good time here, man, in town.
Kuna watu wengi kama vile Manchester, maeneo mbalimbali ambao wanahitaji kuona, sijui una taratibu nyingine labda ya kuja au namna gani? Watu wategemee kukuona tena, kwa sababu najua watu wengi wanapenda kazi zenu sana za original comedy.
Kama kawaida mimi ninachoweza kusema ni kwamba kokote kule tukipata nafasi tunaweza kwenda, lakini wajue tu pamoja na mambo mengine Masanja pia ni mfanyakazi, ana majukumu anafanya back home. So akipata chance anakuja anafanya, then anarudi anapiga mzigo home, then akipata chance anakuja, so inakuwa in out in out. Lakini Manchester lazima nije bwana, kwa sababu lazima mimi kwanza, mimi mwenyewe shabiki wa Man City, sio United, Man City.
Man City, City.
Sasa lazima nitimbe Manchester ili niende kwa wanangu pale, nikacheki mzee mama watu wanapopiga ba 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 igba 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 igba, lazima
Yeah, ni mkandamizaji. Naona wengi mmemuona kwenye TV tu, mmefuatilia vipindi, lakini niko naye hapa kabisa bila zengwe, live, bila chenga, hakuna chenga hapa.
bila chenga mwana. Masanja Mkandamizaji, Pusha Lizado Sterling Mazi Wangi Mangi Shedu in the house, man. You know what I'm talking about. Call me Masanja. Alafu msikose basi kunifollow, enjoy to Instagram.
Endelea kumfollow Instagram and yuko Snapchat.
Masanja Mkandamizaji. Alafu Momo Masanja Mkandamizaji, ukienda Facebook Masanja Mkandamizaji, alafu kuna moja vi private sana, hiyo hiyo inaitwa Emmanuel Mgaya.
Yeah.
Ukiingia mle nitumie message alafu mimi nitakuadi wewe.
Okay. Usijali sana. Poa bwana, poa bwana. Poa mtu wangu, poa. Poa bwana, poa. Piga ule mwendo sasa ule.